Mapinduzi. Twende. Twende Chama cha Mapinduzi. Twende, twende, twende. We. Twende. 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 Twende, twende, twende wana CCM. Wana CCM hoye. Twende.
Tumsifu Yesu Kristo. Umoja wetu ndio ushindi wetu, na umoja ushirikiano wetu ndio maisha yetu.
Amina.
Tatizo la mwenzetu tukilivaa kwetu, kwa kweli tunafarijiana kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanayosema farijianeni ninyi kwa ninyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini niombe tupate ni shilingi ngapi tumekusanya sisi wana CCM? Tupate shilingi ngapi tuone tumepata hapo?
95,900.
95.
95,900. 95,100.
Hebu malizia ifike laki.
CCM sisi tuko juu.
Malizia.
Ngoja niongeze tu shilingi 5,000 ifike 100,000.
Laki.
Sasa tupate Chadema.
Chadema shilingi 19,500.
19,500 hapo nachukua 1,900.
Asante sana. Niombe sasa. Naomba kieleweke. Hawa wana Chadema tulishaacha kusema wapinzani. Hawa ni washindani wetu
kabisa. Bora tusukuma tufanye kazi.
Sasa kuonyesha kwamba ni washindani wetu, si tumewashinda. Sasa nisingetoa shilingi 10,000, maana yake wangetoa shilingi 9,000. Kwa sababu ni wenzetu ndio maana nimeongezea shilingi 10,000. Kwa hiyo washindani wetu Mungu awabariki sana. Lakini kwenye matatizo kama haya, sisi ni Watanzania, sisi ni wana Mbeya, sisi ni Wanambalizi, sisi ni wa jimbo la Mbeya vijijini. Tuko pamoja mpaka hapo. Lakini baada ya hapo, aha, Yanga shinga?
61
Yanga ni shilingi 61,100.
na 100.
Wana Yanga hongereni sana. Wana Yanga mnatuwakilisha vizuri, lakini mjitahidi kutafuta hela. Sana Simba. Wana Simba?
Simba oye!
10 pale. Lakini na wana Yanga, kwa sababu mwaka huu tunaweza kuwa na jambo letu, sawa? Kwa hiyo wana Yanga na nyie nawaongezea shilingi 10,000 na wewe tunakuongezea shilingi 10,000.
Wewe ndio mbunge sasa. Wewe ndio mbunge.
Lazima una balance pale.
Wapi mbunge?
Kwa baada hapo wana Yanga hii hapa.
Sawa.
Wana Yanga nipigieni makofi.
Yanga piga makofi.
Wana Simba mpo? Hii hapa nipigieni makofi. Pigieni makofi wenyewe. Asante sana. Baba Paroko pamoja na kanisa, tunaomba mtusamehe. Nia sio mbaya. Kwa nini tumefanya haya na watu wanafurahi? Kwa sababu Lydia aliyelala hapo aliwapenda watu. Kwenye shughuli kama hizi alishiriki, lakini pia alionyesha hisia zake. Na sisi tunajua sote kwamba duniani tu wapitaji. Leo yeye yuko mbele yetu, sisi tuko nyuma yake. Kwa hiyo msione kama tulileta mizaha, ila ni kuonyesha tu kwamba mpendwa huyu ni mtu wa watu. Na baba paroko anasema Mungu ampunguzie dhambi, ampunguzie makosa yake. Sasa kwa sadaka hizi na furaha mliofanya, kwa nini Mungu asimtazame? Si ndio hivyo? Kwa hiyo naomba msione kwamba labda pengine tumepoteza muda au pengine tumevunja taratibu za kanisa. Hapana, sisi tuko vizuri, tunasali, sisi sote tunakwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni, tupungiane mikono. Rudisha mkono wako kifuani, saambie tuko pamoja, asante. Mungu awabariki sana. Amen.